Hatutawaacha wale ambao kwa namna moja au nyingine wamedhibiti familia za watu pasipo na ridhaa ya wenye familia hizo, na kwa upande wa pili wale ambao wametelekeza familia pasipo na sababu za msingi zitazomruhusu yeye kuitelekeza familia, basi warudi katika familia zao kabla ya Ramadhani kufika. Waislamu, haya tunayoyataja ndio mambo ambayo yanatupelekea sisi tunafunga Ramadhani, tunatoka katika Ramadhani, hatuna faida yoyote tuliyoipata katika kuzidisha imani wala kuipunguza, tupo vile vile tu, kwa sababu tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na manyago mingi sana ambayo yalitakiwa kuwekwa sawa mapema. Sawa, mwanamke anapoondoka nyumbani pasipo na ridhaa ya mumewe, mume huyo ana hiari kidini kumpelekea huduma au kuto kumpelekea, ni hiari yake. Akiondoka tu mwanamke kwenda kwao au popote bila ruhusa ya mumewe, ule uwajibu wa mume kumhudumikia mke yule umeondoka. Uwajibu, tukisema uwajibu, maana yake aliyekuwa wajibu kumhudumikia, kama hajamhudumikia anapata dhambi. Lakini tukisema uwajibu umeondoka, maana yake akimhudumikia sawa, asimhudumikie hiari yake. Kumhudumikia ni kumfanyia ihsani tu basi, sawa sawa. Na mwanamke aliyeachika akaondoka na watoto aliozaa ndani ya ndoa na bwana yule, bwana yule akawa anahudumia kadri vya kuhudumia. Imefika wakati kuna mambo yakamkwaza, akaona a, nipeni wanangu. Sasa mama yule akazuia wale watoto, na wazazi wake mama wakazuia wale watoto. Ikawa wewe unanyimwa sasa watoto wako wa halali wa ndani ya ndoa kwa sababu zilikuwa lasi za msingi. Nini sababu? Wanaenda kulelewa na mama wa kambo. Nini sababu? Watoto wenyewe hawataki kwenda huko. Na watataka vipi? Na kwako hamna TV, hamna mchezo, hamna kuzurura. Wakifika ndani ndani tu. Alfajiri msikitini kusali, wamerudi msikitini, kamata juzuu, soma Qaidatun Nurania, amemaliza skuli saa 1, amerudi skuli, pumzika pale, saa 8 chuoni. Wataipenda vipi watoto nyumba hiyo? Hawawezi kuipenda. Ikawa ndo sababu hawataki. Ukaona ndio umesalimika katika hili, baba, mama, toto. Hapa nakusudia labda baba mkwe, mama mkwe, shemeji, kila atakayehusika katika suala zima la kuzuia watoto wa watu anabeba dhima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajitue katika dhima hiyo, kuanzia mama wa watoto na jamaa zake wajitue katika dhima hizo kabla ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili wafunge Ramadhani katika ufungaji uliokuwa salama.